Nikwambia mpenzi wangu. Mimi nakupenda. Unajua mimi sema mimi ni shehe. Nishinda msikiti wa nyuma hapo. Kwa nakuta kwa mavazi unaovaa ya kijenga jenga sipendi. Fa basi jistiri. Kuwa na stara mtu wa kike.
Kwani ulinikutai jamani? Si ulikuta navaa hivi hivi jamani, umenipendea hivi hivi jamani.
Sawa, lakini nakupenda. Lakini basi hebu jaribu kujistiri basi. Vaa mavazi ya heshima. Unajua sasa mimi wadhifa wangu hapa mtaani nachukuliwaje?
Kwanza utanioa lini?
Hilo tu. Usijali.
Kwa kila siku unaongea usijali usijali, kunioa unioe, alafu ndo wewe shehe mtaa mzima huu unajulikana kama wewe ni shehe, alafu kunioa unioe, unakatiwa kuniweka sehemu kama hizi tu basi.
No, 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 no.
Ni mke wangu.
Najua, nalielewa hilo.
Na so usinione mimi mlevi. Hamwetukeze linda ino wosa mzee. Mimi ndo tajiri namba moja kijiji chote.
Muona? Yaani ya saba sasa wote anakunywa pombe.
Wote stupid tu.
Sina yeye na style yake jamani, una shida iko wapi?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kimya nini? Kimya nini? Oh, kijiji chote. Mimi kaamua kuwalisha kijiji chote, wanakula, watakunya.
Wanajua.
Tuongee yetu bwana.
Amwatukeze.
Maana nataka mavazi yangu navaa. Hebu jitahidi kuwa na stara mtu wa kike. Mavazi gani haya sasa? Haya sawa, nimesema kwamba nakuoa. Je, nakutambulishaje hivi? Eh?
Sasa nitaacha kidogo kidogo.
Kwanza kidogo kidogo vipi mpenzi wangu?
Wewe umenikuta navaa hivi, nishazoea, afu niambie tu kurupu eti acha.
Sikia nikwambie.
Mke wangu mimi nakupenda sana.
Naelewa.
Na hapa kijijini mimi ndo tajiri namba moja.
Dini ya Kiislamu inasema kwamba itajika
Wote hawa hamna lolote.
Pole pole basi usifaidishe watu.
Bora gani?
Wewe. Njoo.
Nayo namwita kama mtoto wako.
Huyo shehe ya imamu hapa.
Imamu. Nini maana?
Wewe, njoo.
Takufuru mume wangu.
Hai.
Njoo.
Nani?
Njoo.
Ametoke
Njoo.
Unasemaje? Itatua.
huyo shehe, kuwa mpole.
Wewe Adija. Adija. Hem, nyamaza.
Za saizi jamani.
Salama.
Salama.
Adija.
Oh.
Huyu ni mwanamke wa Kiislamu. Kwani unatembea na mlevi kama huyu?
Nalielewa jamani, ndo mume wangu huyu, nitafanyaje?
Adija, kumbuka maandiko amesemaje?
Yaani nalijua hilo, yaani mimi ndo hapo tu, yaani mume wangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Shehe usikufuru bwana. Huyu mimi ndo mume wangu tu, yaani hapa ndo namfundisha anaenda kwenye maadili mema. Si.
Kwani usiwaache jamani?
Na nyamaza.
Oh, anataka kuniwangia.
Wewe nyamaza.
Unaniwangia bwana.
Nyamaza.
Sio mchawi huyu.
Sasa hiyo ni line ndio nini maana?
Nasikia nikwambie. Wewe nyamaza.
Imamu huyu.
Nyamaza, sikia nikwambie ile. Adija, najua kabisa umefundishwa dini ya Kiislamu, umekulia katika mazingira ya Kiislamu.
Naelewa, lakini mimi ndo upendo wangu ndo umeishia hapa kama wewe ulivyoishia hapa.
Mwenyezi Mungu anasema kwamba amali yako ndio itakupeleka mbinguni. Jannatul Firdausi. Utaendaje huko bila kufanya matendo mema hapa duniani?
Ananielewa, mbona kapunguza kuwa hivi?
Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba tusome sana Qur'an. Tumche Allah.
Mimi mbona mnaisha? Kwani huyu babako?
Sikia nikwambie.
Yaani kapunguza.
Sikia nikwambie Adija. Kul nafsi talakatul mauti. Kila nafsi itaonja mauti. Je, utaenda kujibu nini huko kwa Mwenyezi Mungu kesho?
Naelewa imamu wangu, lakini pia nakuomba huyo ulokaa naye.
Basi nakuomba basi jaribu hata kumfundisha. Haya, anafuata dini za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ananielewa, mbona kapunguza kuwa hivi?
Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba tusome sana Qur'an. Tumche Allah.
Kwani huyu anakukoje yeye nani?
Wewe.
Imamu wa msikiti, elewa hicho mume wangu.
Yaani imamu mwanadamu mwenzangu. Nikajua labda ni kitu fulani, labda Mungu.
Hapo unakufuru, yaani muombe, yaani tema mate chini.
Niseme wewe. Mimi nina hela.
Wewe nyamaza wewe.
Nakuomba unyamaze mume wangu.
Aongea usikilize.
Wewe.
Shehe, si tumekuelewa, nitajitahidi kumuelewesha huyu.
Ndiyo Adija, maana wewe ni mwanamke wa Kiislamu. Na inahitajika ujistiri na ajistiri.
Nadhani unaelewa. Sema ndo hivyo tu, sina cha kufanya. Ndo upendo wangu umeishia hapa, kwa hiyo nitajua mwenyewe nitafanya.
Jistiri jamani.
Ananipenda sababu na hela na ni msomi.
Nakutetea.
Oh, cheupe dawa.
Sikia nikwambie wewe, kwa Mwenyezi Mungu haujisifii pesa.
Pia basi.
Kwa Mwenyezi Mungu unajisifia amali, matendo yako.
Sawa, lakini shehe, ila hapo kumbuka mtu ulokaa naye hapo hajavaa stara. Alafu unakuja hapo unaanza kumsema mume wangu, mimi sipendi hivyo.
Lakini kila siku nawaambia naongea naye huyu na naongea na wewe kila siku.
Hapo sana badilika mdogo mdogo, naye atabadilika mdogo mdogo kuona kwamba tu tuache mume wangu basi tulia.
Mimi naona tumalize mzizi wa fitina. Wewe si Muislamu? Tulikuwa tunagombana badili dini.
Hapana mume wangu.
Na yule si ana mwanamke mwenye nyama nyama yule.
Kwa mimi sina nyama.
Sina maana hiyo. Ila mimi sitaka ugomvi na mtu nikaja kuonekana huyu MSEBIA mbaya.
Sasa mbona unasema mume wangu mimi nakupenda wewe, mbona nimekubali mapungufu yako?
Sasa sikia, wewe usinichanganye, nenda kwa huyo shehe, mimi namchukua na mimi huyu.
We. We.
Wewe twende, naondoka naye huyo.
We. We. We, mwachie, achia. Achia.
Twende, tena amenona.
Achia. Achia, sikia nikwambie. Usione vimegharamiwa sawa, vimeundwa sawa. Sasa mtu anapendeza, anakuwa hivi vimeundwa sawa, sikia nikwambie. Mpumbavu nini? Vimegharamiwa hivi.
Kumbe nauma eh?
Mpumbavu wewe.
No, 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 no.
Unachanganya. Naondoka na wangu mimi mwenyewe.